Kama vile tueleweke, lakini tunajua nini tunakifanya mbele za Baba. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama unaweza kucheza mbele za Bwana, sikiliza, sikiliza nikwambie, kuna namna ukicheza unamtolea Bwana sadaka yako. Kucheza ni sadaka yako, vile jasho linatoka kwa ajili ya Bwana, hiyo ni sadaka mbele zake. Tunatamani tukampe Bwana sadaka. Watu wanacheza matunguli, watu wanacheza madisko kule, lakini sisi tunacheza mbele za Bwana. Kama una uwezo unaweza kusogea hapa mbele, unaweza kusogea hapa mbele, tunacheza kwa pamoja. Haleluya! Kama una uwezo unaweza kusogea hapa mbele, tukacheza kwa pamoja.
Una huzuni, unasikitika, sote tunasema la, jipe mwenyewe. Yes. Haleluya! Mshike tena, mbona una huzuni? Mbona una huzuni? Au ndio unaturoga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nikuletee neno la Mungu kwa dakika chache. Tega sikio lako mahali ulipo, kama unaweza kusogea mahali hapa, tunakukaribisha. Mungu ana neno na wewe. Tumeleta habari njema za Yesu Kristo.
Yes.
Hatujaleta habari za dini.
Amen.
Wengine huleta habari kwamba dini yao kiamia ni nzuri, dini yao inasali siku ambayo imekubaliwa na Bwana.
Hey. Hey.
Sisi tumemleta aliyekubaliwa na Mungu.
Yes.
Akawa ni mwokozi wa maisha ya kila mmoja mmoja.
Yes.
Hatujaja kuisema siku iliyokubalika, hatujaja kusema dini iliyokubaliwa, bali tumekuja kumsema yule Mungu aliyemwadhimisha kupita majina yote duniani na mbinguni, kupita sultani zote, kupita falme zote, kupita mamlaka zote, kupita kila ukuu anga.
Yes.
Kwenye Biblia, kwenye simu, tunajua sasa hivi tuna simu janja, tuna smartphone. Unaweza ukafungua Biblia yako. Najua sauti unaisikia. Kwenye simu janja fungua, kwenye Biblia yako karibu unaweza ukafungua kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 20. Nitasoma neno la Mungu. Mstari wa 17 unasema, kwa kuwa wasema na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa.